أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
واللعن الدائم على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له بالغدو والآصال. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hasa matulab din na wafuasi wa madhahibi ya Ahlul Bait alayhim salam, tuko katika masikitiko na siku ambazo tunapaswa kuhuzunika na kutoa majonzi, kwani ni masiku ambayo historia ya Kiislamu inatusimulia kuondoka kwa mwanamke ambaye ni mbora kuliko wanawake wote katika ulimwengu huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba, naye si mwingine ni Fatima Zahra alayha salam. Aya niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya manyumba, yeye mwenyewe Allah Subhanahu ameruhusu patajwe jina lake. Tabani imekuja anturfaa, kwa maana Allah atukuzwe, asishirikishwe, apewe heshima yake, pasifanyike maasi katika hizo sehemu. Fi buyutin adhina Allah, katika manyumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa idhini kutajwa jina lake, akisema yudhkara fiha ismuhu, patajwe jina lake, yusabbihu lahu bilghuduwi wal asal, atakaswe asubuhi na usiku. Aya hii ilipoteremka, baadhi ya masahaba kumwendea Bwana Mtume, maana pamekuja lafdhi ya buyutin, haikuja masjid. Nyumba gani hizo ambazo Mwenyezi Mungu anaruhusu atakaswe, atajwe jina lake, aadhimishwe, pasiasiwe mle mtu? Wakaenda kumuuliza mtu mmoja, Bwana Mtume, hizo nyumba ni nyumba gani? Bwana Mtume akamwambia, buyutul anbiyai, nyumba za mitume. Nyumba za mitume ni sehemu tukufu, sawa sawa wao wamekufa au wawe hai, sehemu watakapozikwa ndizo sehemu zao, sehemu watakapoishi ndio sehemu zao na nyumba zao. Ndio maana tunasema Amehama katika nyumba ya dunia, ameelekea katika darul akhira. Na sehemu zote ambazo mitume wamezikwa ni sehemu tukufu. Akasimama Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, akanyosha mkono wake kuelekeza katika nyumba ya Imamu Ali, akamwambia Bwana Mtume, hii naye nyumba iko katika hizo nyumba. Bwana Mtume akamwambia, bali ni bora kuliko hata hizo zingine. Yaani nyumba ya Bibi Fatima na Ali ni bora kuliko hata za mitume wengine, kwa sababu alimwambia wahiya au wahuwa afdaluha, ni bora kuliko hizo nyumba zingine. Sasa maudhuu nataka kujaribu kueleza kwenu nyinyi kwamba muelewe kwanza nyumba ya Bibi Fatima ni nyumba gani, nyumba ya Imamu Ali ni nyumba aina gani. Bwana Mtume ikapita miezi na miezi akienda kugonga pale kwa Bibi Fatima na Ali akisema as-salatu ya ahla baiti, ni watu watukufu al-Imam Ali na Fatima. Hii nyumba ni nyumba bora kabisa katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu anahitaji sisi tukamtukuze, anahitaji sisi tumtakase, anahitaji tumheshimu mule. Lakini je, baada ya kuondoka yeye Bwana Mtume, hii nyumba ilipata heshima au ilivunjwa heshima? Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuondoka katika uso wa dunia hii, akabaki binti yake ambaye ni Bibi Fatima, na nyumba yake haikubomolewa wala nini wakati yeye yuko hai. Kukakaliwa vikao vingi tu, Abu Bakar na Umar wakienda katika uwanja wa Saqifa kwenda kuendesha siasa na kampeni za kuteua khalifa kinyume na ambavyo Bwana Mtume ameteua. Kwa hiyo vikao ikaonekana sasa wakamteua Abu Bakar. Baada ya uteuzi wa Abu Bakar, ikabidi paanze kutoka hongera na viapo vya utiifu. Ni kawaida viongozi wanapoteuliwa basi watu wanaenda kula viapo vya utiifu. Siku hizi rais anawaapisha mwaziri wake. Sisi raia japo kuwa hatuwapi hivyo, lakini ndio hivyo, tuko chini ya mamlaka yake. Kukaonekana lazima paanze kuchukuliwa kiapo cha utiifu kwa watu wakubwa wakubwa. Nani asiyejua ukubwa wa Imamu Ali na Fatima Zahra? Lakini palikuwa na kundi la masahaba hawamtaki Abubakari, hawatambui uongozi wa Abubakari, akiwemo Talha na Zubair. Wakawa naenda kwa Bibi Fatima kumtaka ushauri. Taban, baadhi ya matukio yamepokelewa katika kitabu cha Musannaf cha Ibn Abi Shayba, ambaye yeye ni aqdam kuliko hata Bukhari na Muslim. Lakini kwa kuwa Ibn Abi Shayba ustadhu al-Bukhari, mwalimu wa hawa kina Bukhari, alinukuu matukio ya kuwajeruhi Ahlusunna wal Jamaa, ya kueleza baadhi ya matukio ya ukakasi waliofanya masahaba baada ya kuondoka Bwana Mtume, na kwa asnadi sahihi, kwa sanadi ambazo hazina shaka. Ndio maana Ahlusunna wakamweka chini, Hata kwenye sahihu sita walimtoa. Miongoni mwa matukio ambayo yana ujeruhi usuni na kuondoa ile dhana ya mapenzi kwa masahaba baina yao ni hili tukio la kuondoka Bibi Fatima. Abu Shaiba akanukuu tukio hili akisema Talha na Zubair kwa kuingia kwa nani? Kwa Bibi Fatima, wanamchukua ushauri. Walitoka Talha na Zubair na Imamu Ali kuelekea sehemu nyingine. Akaja Umar bin al-Khattab kaanza kumuuliza Bibi Fatima, hivi hapo ndani kuna hawa watu ambao hawataki kutoa kiapo cha utiifu? Bibi Fatima akamwambia hawapo. Akawaambia, wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, baada ya Bwana Mtume hakuna kiumbe ambaye sisi twampenda kuliko wewe, lakini pamoja na kukupenda kote haitonizuia mimi nikimkuta Ali na Zubair na Talha wako ndani ya nyumba hii nikaichoma. Tazama mapenzi hayo. Yaani mtu anamwambia pamoja na kukupenda kote nyumba yako nitaiunguza. Yaani mapenzi yangu kwako hayanizuii mimi kuchoma nyumba yako. Baadaye walipokuja akina Al-Imam Ali na Talha na Zubair, wakamkuta Bibi Fatima akiendelea na majukumu yake ya nyumbani, lakini akawaambia amekuja mtu anayeitwa Umar bin al-Khattab, akaniambia maneno hayo kwamba akiwakuta mnakataa kutoa kiapo cha utiifu, basi hatosita kuichoma hii nyumba. Hatuelewi kwanza namna gani Umar aliingia katika nyumba ya Bibi Fatima. Riwaya ya Musannaf bin Abi Shaiba inasema fadakhala fi baiti Fatima, yani hata kwenda kusema assalamu alaikum, agonge mlango aombe, haijaeleza. Hatujui namna gani Umar aliingia kwenye nyumba ya Bibi Fatima. Bibi Fatima alipoeleza hilo, taban ikaelekea sasa na usuni wao, wakasema kwamba waliondoka Abubakar nania Ali, Talha na Zubairi, hawakurudi mpaka hadi walipotoa bai'a. Mwanachuoni mmoja wa Ahlusunna wal Jamaa wajuzi tu hapa ni Msaudia, alipoeleza akasema walmudahama. Taban mudahama ni kuingia sehemu pasina kuwa na ruhusa, yani kuvamia, ambao ulitokea kwa Bibi Fatima ni tukio la ukweli, akauliwa Saudia kwa hilo tukio tu. Naam, innaha bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya Bwana Mtume kuondoka muda mfupi tu, binti huyo akaanza kupata matatizo, akaanza kusumuliwa. Haikupita masiku, Bibi Fatima salamullahi alaiha akaona katika ndoto akiambiwa na Bwana Mtume kwamba hivi karibuni utakutana na mimi, jiandae. Sote tunajua kwamba Bwana Mtume alisema man raani faqad raani, atakayeniona kwenye ndoto ni hivyo hivyo ameniona, asiye akasema ni shetani. Shetani katika vitu alivyoshindwa shetani ni kujifananisha na sura ya Bwana Mtume. Atajifananisha na sura ya mtu yeyote, Atajifananisha na sura ya kiumbe chochote, lakini hawezi akaja na sura ya Bwana Mtume. Kwa hiyo Bibi Fatima alipomuona Mtume kwenye njozi anamwambia yale maneno, alijua hapa ni ukweli. Bibi Fatima akalitambua hilo. Taban muda wenyewe na hauturuhusu. Akawa siku moja Bibi Fatima akachukua nguo za watoto wake akaanza kuzifua zote, na akafanya kazi zingine zote za nyumbani. Matukio ambayo alikuwa tayari yameshamkumba, alikuwa analia kila siku, mpaka hadi history inatueleza kwamba ile kila siku alikuwa analia mpaka hadi watu wa pembezoni mwake wakawa wanaudhika, wakaenda kumwambia Imamu Ali, hebu basi muamrishe hawa na analia usiku, mchana anapumzika, au hawa analia mchana usiku anapumzika, sio masaa 24 hawa analia tu. Imamu Ali akaenda kumtengenezea sehemu ambayo inaitwa Baitul Ahzan, sehemu kijibanda akamjengea kwa ajili ya Bibi Fatima, anaenda mule analia. Bibi Fatima ndio mtu wa pili kuondoka katika Ahlul Bait Rasulillah. Kwa hiyo akawa anafua nguo za watoto wake na kufanya kazi zingine, pamoja na kwamba alikuwa tayari keshadhoofika. Alidhoofika vipi? Hapo nyuma nimesimulia kwamba Abubakari aliingia katika nyumba ya Bibi Fatima. Taban sio Abubakar, ni Umar. Umar aliingia na jeshi lake kwa nyumba ya Bibi Fatima na kwenda, maana walipokuja kumtafuta Imamu Ali hawakumkuta. Mwisho wa siku Fatima akamwambia hawapo, akiwa mlangoni. Lakini Umar na watu wake waliotumwa kwenda kuvamia nyumba ya Bibi Fatima wakawa wanaona hawa wapo. Bibi Fatima alikuwa amejibanza kwenye mlango. Historia inatueleza kwamba mmoja wa watu pale akiwemo Umar wakaenda kuukanyaga ule mlango kwa nguvu. Kumbe Bibi Fatima alikuwa nyuma ya mlango. Ule mlango ulikuwa na misumari, misumari ile ikachoma tumbo lake na kusababisha kuharibika kwa ujauzito wake wa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Muhsin. Lakini tukio la kutafakarishwa ni kwamba Umar anaambiwa humu pana mwana na binti ya Mtume Muhammad, lakini Umar anasema wa inkan, hata kama atakuwa na hapo tumekwisha eleza ni nyumba ya Bwana Mtume. Maana yake Umar anavamia nyumba ya Bwana Mtume. Watu walikosa adabu kwa namna hii, kiwango hichi. Kwa hiyo ilipoenda muda ukawa unaenda, baadhi ya riwaya zinatuambia ni miezi 6 tu baada ya kufariki Bwana Mtume, Bibi Fatima naye alifariki, ambayo sisi tuko Jamadul Ula au Jamadul Awwal kulingana na tofauti ya tarikhi. Lakini Mashia huwa tunazichukua siku zote hizi kwamba ni siku za huzuni na tukazipachika jina la Ayyam Fatimia. Na Bibi Fatima katika mwisho wa uhai wake ni ilikuwa kwamba Imamu Ali aliporudi nyumbani akamkuta Bibi Fatima anafua nguo za watoto wake, anafanya kazi zingine za nyumbani, na hali ya kuwa Imamu Ali Fikiria kwamba kwa nini Bibi Fatima anafanya hizi kazi, kwa nini anajikalifisha kazi aliyokuwa tayari kashadhoofika. Bibi Fatima salamullahi alaiha akaanza kumsimulia Imam Ali, akaanza kumwambia Bibi Fatima, ya Fatima, kalimini, nizungumzishe binti Mtume, nipe maneno ewe mwana Mtume Muhammad wa kipekee. Fatima ameshafua nguo za watoto zake, ameshapika, amefanya majukumu mengine, akaenda kitandani na kujilaza, akawa amelala, na akamwambia Asma bint Umais awazuie Alimamu Al-Hasan Al-Husein wasio wanaingia watoto wadogo hawaelewi wale. Bibi Fatima amejifunika, Imamu Ali akaingia. Alipoingia Imamu Ali akamwambia Bibi Fatima, kallimini ya binta Rasulillah, nizungumzishe ewe binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bibi Fatima anamuuliza nani, kana kwamba vile anashindwa kumtambua Imamu Ali. Imamu Ali anamwambia, ya Fatima, ana Ali, ana Ali, ana Ali, ya Fatima, ana Ali, ana Ali, ana Ali, kalimini. Bi Fatima anamwambia hivi karibuni namuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ananiita, ananiambia njoo ewe binti yangu tukutane, pole ya madhila uliyokumbana nayo katika dunia. Ndio ulikuwa usiku wa mwisho wa Bibi Fatima salamullahi alaiha, akiugulia machungu, akiugulia na akikumbuka namna gani atakuwa mkuta Alimamu Al-Husein. Fatima kanat ali bima yahdith. Fatima alikuwa anajua ambaye atakuja kutokea kwa Imamu al-Hasan wa Imamu al-Husein wa ndani. La, Fatima angelikuwepo angelilia sana, lakini sasa atafanyaje? Amenyang'anywa ardhi yake ya Fadak, amepigwa, ameumizwa, hali ya kuwa ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini watu wanashindwa kuwa na huruma. Imam Ali akaongea naye, Bibi Fatima akaanza kumuhusia akimwambia Imamu Ali, najua baada yangu lazima wewe utaoa kwa kuwa wewe ni mwanaume, la budda lirijali min an-nisaa, baada ya mimi lazima utaoa tu, basi oa mwanamke ambaye ataweza kuwalea watoto wangu. Jambo la pili, utakaponiosha basi nioshe taratibu na unikafini kwa sanda ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameniacha na hunuti zake. Jambo la tatu, utakaponizika nizike usiku, usinizike mchana, na usiruhusu yeyote akaja kuniswalia katika wale watu ambao wamenidhulumu. Usiwape ruhusa yote ya kuniswalia wala kuja kunizika, na ulifiche kaburi langu. Salamullahi alayhi ya Fatima binti ya Mtume Muhammad. Tazama anavyoungulia machungu Abubakari hana huruma, kwenda kukanyaga mlango wake na kusababisha maumivu makali. Ndugu yangu, Bibi Fatima amepitia madhila mengi, binti ambaye hakuwa na umri mkubwa sana, miaka takriban 18, kizidi sana 20.
Lakini angalia mambo aliyokumbana nayo, watu wanashindwa kuwa na huruma. Alikuwa anajua namna gani madhila atamkuta Alimamu Husein alayhi salam. Ukimtazama Alimamu Husein namna ambavyo aliuliwa akiwa peke yake, bora Fatima kidogo alikuwa na Imamu Ali na watu ambao kidogo alubaiti zake, lakini Alimamu Husein alayhi salam aliuliwa mwenyewe akiwa peke yake, hana msaidizi, na kuchinjwa katika jangwa la Karbala. Na sisi twamkumbuka Alimamu Husein kupitia huu msiba wa bibi yake. Alimamu Husein kupitia msiba huu wa mama yake Fatima Zahra alayhi salam. Fatima anakufa na watoto wake Alimamu Hasan al-Husein wakiwa hawaelewi chochote. Wasayalamu alladhina dhalamu haqqa Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun. Assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alayka minni jami'an salamu Allahi abada ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar wa la ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ansar al-Husayn. Assalamu alayki ya siddiqati tahira Fatima az-zakiyya al-mardiyya ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.